Je, hizi bilioni 27 ambazo tumezipata ni kwa namna gani zinatekeleza miradi yetu, ili tusiwe ni watu sasa wa kulalamika, tuwe ni watu wa kuzisimamia hizi fedha, na hizi fedha lazima zitoe tija kwa barabara zetu, lazima zitoe tija kwa wananchi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba tunapokutana katika kikao hiki leo tuchambue kwa kina nini kimefanyika wapi na kwa kiwango gani. Kupata fedha jambo moja, kuzisimamia jambo lingine, lakini ubora wa barabara ni jambo la msingi sana, kwa sababu barabara hizi zikitengenezwa vizuri, basi ndio zinachangia sana kuchangamsha uchumi wetu ambao kwa kiwango kikubwa sana ni uchumi wa wakulima. Mkulima anapolima mazao, tegemeo lake mazao yake ayapeleke wapi? Sokoni. Na ili ayafikishe sokoni, maana yake lazima kuwe na barabara zinazopitika msimu wote wa mwaka. Kwa hivyo tuone kwamba tunalo jukumu kubwa la kupata wakandarasi ambao ni madhubuti, ambao kwa kweli wanatimiza wajibu wao kwa kukamilisha hii miradi kwa wakati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inaelezea mtandao wetu wa barabara katika mkoa wa Rukwa unaosimamiwa na TANROADS ambao jumla ni kilomita 1250.84, ambapo barabara kuu ni kilomita 415.86 na barabara za mkoa ni kilomita 834.95.
Tunapenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kubuni vyanzo vingine vya fedha kwa ajili ya kufanya ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za vijijini na mijini ambazo ni nguzo kubwa katika kukuza uchumi wetu pamoja na utoaji huduma muhimu kwa jamii.
Chukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi wabunge wote tulikuwa bungeni na fedha nyingi tulizozipata kwa ajili ya kuja kuleta maendeleo ndani ya majimbo yetu, dalili zimeonekana. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, kama fedha tunapata, na hapa nimemsikia hapa meneja wa TARURA mkoa, lakini nimemsikia na meneja wa TANROADS. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Nimpongeze dada yetu pale, mama yetu, kwa kazi kubwa, kubwa sana anayofanya, lakini vile vile kushirikiana na wabunge. Mheshimiwa wabunge, kama nilivyosema mwanzo kwamba tunapokuja kwenye RCC kama hii, kwenye kikao kama hiki kikubwa cha Road Board, tukipata changamoto hizi, changamoto zinakuwa za kwetu sisi kama mkoa na sisi kama wabunge. Tukichukua haya yote tutakwenda kuiongelea na mwisho wa siku maendeleo makubwa yatapatikana ndani ya mkoa wa Rukwa. Nataka niseme tu kwamba kwenye hizi kamati, kwa sababu tumo, ni vizuri sana tukatumia nafasi mbalimbali kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Sasa kuna changamoto ambazo nimesikia kuhusiana na watendaji wetu, lakini na wakandarasi wetu vile vile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka kushauri tu kwamba ni vizuri kwa sisi viongozi, mimi kama mbunge na wabunge wenzangu na viongozi wengine mbalimbali, tusiombe kazi ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, tukaombe kazi nje ya mkoa wa Rukwa. Matokeo yake unayaona haya, unasema unamuona mkandarasi mmoja yuko hapa, kesho unamuona huyo yuko hapa. Matokeo ya kwamba tuna viongozi wanaomba kazi na mwisho wa siku wataalamu wanashindwa kuwasimamia viongozi, mwisho wa siku ni kuja kuwalaumu hapa wataalamu. Sasa ni vizuri sana yale maeneo ambayo tunaotoka, kama mbunge kuomba kazi kwa kandarasi, tamkwamisha mkurugenzi wangu au mwenyekiti wa meneja wangu wa wilaya kumsimamia. Na mwisho wa siku utaona mfano barabara za mwaka jana, mwaka juzi tumejenga barabara mbovu sana. Mwaka huu tunahitaji na fedha nyingine tukaenda kulipia zile zile barabara nyingine. Sasa nilikuwa na shauri mkuu wa mkoa, jambo hilo ulione, na sisi kama viongozi tukubaliane kwamba tukaombe nafasi hizi au kazi hizi kwenye mikoa mingine.